Naam, katibu mkuu katika Wizara ya Huduma kwa Umma na Masuala ya Vijana Lilian Mbogo Omollo amekanusha madai ya kuwepo kwa ufisadi katika shirika la huduma kwa vijana NYS. Alisema haya alipofika mbele ya kamati ya bunge la uhasibu akiwa na mkurugenzi wa shirika hilo Richard Ndubai. Anavyotuarifu mwanahabari wetu Jeff Khaemba ni kuwa walitakiwa kufafanulia bunge kuhusu madai ya kupotea kwa shilingi bilioni 9.
Uchunguzi kuhusu matapeli wanaosemekana kuzamisha huduma ya vijana NYS huenda ikawa kitendawili kwa wengi. Hii inatokana na kila mmoja kujitenga na kila sakata. Mojawapo ya sakata hizo ni ile mpya shilingi bilioni 9 ambapo katibu mkuu katika Wizara ya Huduma kwa Umma Lilian Omollo na mkurugenzi wa NYS Richard Ndubai kukana kupoteza fedha hizo kwenye bajeti ya mwaka 2016 na mwaka 2017.
When we have seen some people go to DCI and actually make allegations that we have paid Kenya shilling 60 million for supplying air to NYS.
As to whether 9 billion shillings has been lost, Madam Vice Chairperson, it is not possible.
If the youth of Kenya are to come for their money from the people who stole their money, I think it would be more chaotic. Therefore, be specific and tell us the truth about where the money of the youth is.
I do not think it is possible for that kind of money to be lost from an institution, and the Auditor General, who for me as an accounting officer I live in fear of, then does not find that loss. For me, it is mind-boggling.
Si mara ya kwanza kwa huduma ya NYS kukumbwa na sakata, na kulingana na Omollo ni kuwa alikumbana na kibarua kigumu kuisafisha afisi hiyo alipoingia mamlakani mwaka 2016 baada ya kuondoka kwa Peter Mangiti aliyehudumu chini ya Waziri Anne Waiguru.
Honorable Chairperson, a loss of Kenya shillings 9 billion or 10 billion or 8 billion would mean that NYS was technically and operationally closed for the two financial years.
You are telling us in this statement that your system is such that you can identify who is responsible.
I have authorized one officer through the central bank who has access to internet banking. We do not have any other mode of payment. So throughout the process, you would be able to know who made the payment.
In view of this, why have you stepped aside?
The reason that we have stepped aside is to allow for an objective process.
Baadhi ya fedha ambazo ameweza kuokoa ni uuzaji wa nyama ambapo matapeli waliwauzia shilingi bilioni 4.9, lakini kwa sasa wananunua nyama kwa shilingi bilioni 3.8 ambapo wameokoa shilingi bilioni 1.1. Maziwa katika idara hiyo ilikuwa ikiuzwa shilingi 27,000, lakini kwa sasa wananunua kwa shilingi 14,000 kwa kilo 25. Ni mchezo wa paka na panya katika idara ya NYS ambapo kila mshukiwa amejitenga na madai ya ufujaji wa shilingi bilioni 9. Kinachosalia ni je, ni nani msemaji wa ukweli? Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.